Utapata pesa kwa kutunza mkoko na utalipwa kila mwaka kwa matunzo yako ya mikoko ile. Hicho ndicho ambacho Daktari Samia Suluhu Hassan amenituma kuja kusema hapa kwetu Mwaboza, kwamba hatuhitaji ukate mkoko wako, endelea kupanda, na tunataka uendelee kupokea pesa kwa mikoko yako kwa maisha yako yote, wewe na kizazi chako. Hiyo ndio kazi ya mama na kazi imeanza, na ndio maana kanituma nije Tanga niwaambie maneno haya. Anawapongeza kwa kutunza mazingira, na sasa pesa yenu inakuja. Tusikate tamaa. Na tumezuiwa, najua sote tuna imani za dini yetu. Anayekata tamaa ni yule ambaye amefika level ya mwisho, kinachobaki ni kufungwa kama pipi. Sasa sisi hatutaki kufungwa kama pipi, bado tukiwa na nguvu kiasi hiki, si ndio ndugu zangu? Bado tuna nguvu, bado tuko imara, tuko na rais makini, mpenda watu wake. Anaelekeza miradi ije, katutuma mawaziri wake tuje, na mimi kanileta kwetu Mwaboza. Kipi kingine tufanyiwe ndugu zangu? Hicho ndio cha msingi tunachokitamani kufanyiwa na kiongozi wetu. Natambua tunao mradi wetu wa maji kama alivyosema Mheshimiwa diwani wetu na kaimu DC amesema vyema, tuna mradi wa bilioni 35, mradi wa maji. Huo mradi wote humu tutapata maji, unatoka Tanga unakwenda mpaka Horohoro, si ndio? Wote tutapata maji safi na salama. Bilioni 35 sio hela ndogo. Rais wetu anaifanya kazi kubwa, mbunge wetu anatusemea, kwa sababu bila mbunge wala Horohoro wala Mkinga tusingepata haya maji, kwa sababu yangepelekwa maeneo mengine, lakini mbunge wetu kavuta, peleka Mkinga, kazi ifanyike, na tayari fedha zishafika, mabomba yameanza kulazwa. Ndiyo kazi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Daktari Samia oye! Ndugu zangu, nimesikia kwamba kikijengwa kituo cha afya mbunge atakuwa amefika mara 70, si ndio mheshimiwa diwani? Ndio. Sasa nataka kuelewa tu, ni kituo cha afya ni zahanati? Maana nisi nikaongelee jambo ambalo liko juu. Ni kituo cha afya ambao wameshaanza. Kwa hiyo kwa kata nzima ya Moa mnajenga kituo cha afya hicho, kwa sababu mheshimiwa diwani unafahamu kituo cha afya kinajengwa makao makuu ya kata. Kwa tayari mnaweka 8 na mlishaanza bado? Mmeshaanza eh? Hilo niachieni. Niachieni nende nalo nikaongee na mbunge wenu. Ndio maana mama kanituma kuja Tanga. Naomba nilibebe, tukae pamoja na mheshimiwa mbunge wetu Kitandula, tukae na waziri wa TAMISEMI, tumsaidie mheshimiwa RC kituo cha afya kije hapa kwetu Mwaboza. Hili nalichukua nalipeleka kwa mama. Mama, umenituma Mwaboza. Wana Mwaboza wanasema hata usipofika peleka kituo cha afya, si ndio maana yake? Basi naomba nilipokee hilo niende nalo mie ndugu yenu Mdigo hapa hapa Mwaboza, wala msio na mashaka. Si mnaona tuko pamoja tunafanana fanana, ni wa hapa hapa Mwaboza, wala msio na mashaka. Kwa hiyo hili nalibeba naenda nalo. Endeleeni kuamini kwamba mbunge wetu anafanya kazi nzuri, rais wetu ana dhamira ya dhati ya kutufikishia maendeleo sisi sote na sisi wasaidizi wake. Hasa mie niliyekabidhiwa mkoa huu wa Tanga kwamba nenda kasikilize, mimi nitakuwa ni mbunge wenu wa pili. Tukikaa kule barazani kule, mjue nyinyi Mkinga mna wabunge hawa, msiwe na mashaka, limeshatatulika hilo.